Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sifa Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wa ashabihi wasallam, ama hakika sote kwa pamoja hatuna budi kwa kuweza kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi na viumbe vyote vilivyopo katika hii dunia. Yeye ndiyo bingwa wa mabingwa, yeye ndio mfalme wa mfalme, yeye ndio mjuzi wa wajuzi. Ndugu zanguni, napenda kuwakaribisheni katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakupa fursa na nafasi ya kuweza kujipatia madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ni wako Maalimu Kombo. Napenda kukaribisha katika darasa leo, darasa ambalo nimependa kuelezea kwa uchache kwamba faida inayopatikana katika ndoto. Hivyo ukiwa kama ni mshiriki pendwa kabisa, na kusihi basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa la leo nitazungumzia kwa uchache faida ya ndoto, na video yetu ya leo itakuwa ni yenye kichwa cha habari kikizungumzia usipuuzie ndoto. Wewe hapo ulipo usije ukapuuzia ndoto. Ndoto ina maana kubwa sana, maana baadhi yetu huwa tunapuuzia ndoto. Baadhi yetu huwa tunapuuzia ndoto zile ambazo sisi tunazoziota wakati ambao tumelala. Na ndoto hapa ninayozungumzia iwe ni ndoto ya mchana umelala ukaota, au iwe ni ndoto ambayo umelala usiku ukaota. Ni ndoto yoyote ile, lakini ndoto tunazoziota zinakuwa zina maana, kwa sababu ndoto ni maono, ndoto ni ibra, ni ishara fulani. Kwa hiyo ukiona kuna ndoto zinakujia mara kwa mara unapokuwa unalala, basi ujue ni ishara fulani, kwa sababu ndoto ndiyo mawasiliano yanayotokea baina ya mtu na muumba wake. Yani mawasiliano yetu sisi ili kuweza kufahamu jambo fulani, basi huwa inapitia katika ndoto. Tumeelewana eh? Ndoto ni ishara. Hii ndoto hii ni ishara. Kwa hivyo tusije tukapuuzia ndoto. Na katika swala zima la kisheria, ndoto imekaa kisheria kabisa, si haramu, hususan kwa sisi Waislamu si haramu, kwa sababu katika enzi za mitume, za manabii mursali, za maswahaba huko nyuma walikuwa wakifasiri ndoto, na kuna vitabu kadha wa kadha vilishavizungumzia hilo swala. Kwa hiyo hii ndoto hii tunazoziota sisi, mitume wetu nyuma walikuwa wakifasiri, bi maana mtu akiota akipata nafasi ya kumuelezea kiongozi wake wa dini kwa kipindi hicho, anamuelezea, hebu nielezee nini maana hii ndoto. Anapata kutafsiriwa ndoto yake. Maona mfano mfupi ni Yusuf, ambapo alipotupiwa kwenye kisima, na baada ya kutupwa kwenye kisima wakapita wafanyabiashara na wakamchukua, na mwisho wa siku akaingia katika ule mji ambao Mungu alimpangia aende kuanzisha maisha yake. Na katika visa kwa yule mfalme ambapo walivyopendwa na yule mwanamke wa kifalme, akaja akakamatwa akawekwa gerezani, na mwisho wa siku mfalme kuna ndoto akawa anaziota. Kuna ndoto akawa anaziota za yule ndege kwamba namna nini juu ya kichwa, lakini akaja akaitwa Yusuf, na Yusuf alifasiri nini maana ile ndoto. Umeona? Kwa hiyo hizi ndoto zimekaa kisheria, tunaruhusiwa sisi kuweza kufasiri ndoto, ila utakachokiota umpelekee yule ambaye unaona kwamba huyu ni sahihi, mimi nikimwambia ni tafsirie hii ndoto yangu, akakutafsiria kama ilivyo.
Maana wengi tumekuwa wafasiri wa ndoto, na wengine wanafasiri ndoto pasipo uhalisia wa ndoto jinsi ambavyo ilivyootwa, kwa sababu unafasiri ndoto kutokana na Qur'ani au na vitabu vilivyozungumzia jambo fulani. Umeelewa? Kwa hiyo ndoto hii ambazo sisi tunazoziota ni ibra, ni ishara. Kwa huenda ikawa ni ishara yenye kukuashiria wewe kwamba kuna jambo fulani litakutokea. Umeona? Kuna jambo fulani litakutokea. Kwa mfano hata Nabii Ibrahim alivyoota kwamba anamchinja mwanae Ismail, ilirudia ile ndoto mara kadhaa, na mwisho wa siku akatekeleza adhma yake juu ya ile ndoto. Kwa hiyo nakushauri na kusihi usije ukapuuzia ndoto. Sasa kinachotokea katika masuala ya ndoto ipo namna hii. Kuna ndoto zingine zinakuwa zina maana ya jambo fulani, na kuna ndoto zingine zinakuja kutokana na mafikirio ya jambo fulani. Mathalani, labda wewe ni mtu ambaye unafikiria sana masuala ya michezo, labda unasema la, leo timu yangu imefungwa, yani mchana kutwa ukawa unaliwaza jambo hilo, au umedondosha pesa ukawa unaiwazia pesa yako sana mchana kutwa inakuumiza, au jambo fulani unalifikiria sana inakuwaje, lakini ukajikuta katika usiku unaolala ukaja ukaota kama yale uliyokuwa ukiyawaza mchana. Umeona eh? Maana huwa wanasayansi wanasema unachokiota usiku ni kile ambacho ulichokiwaza. Ni kweli kwamba muda mwingine tunaota vile ambavyo tunavyoviwaza, lakini kumbe unaota kile ulichokiwaza ili uweze kupata ufafanuzi namna ya kuweza kunasuka na lile unaloliwazia. Umeona eh? Kwa kama ulikuwa labda unawazia mpira mchana kutwa na usiku ukaja ukaota ule ule mpira ulivyokuwa ukiwazia. Kwa huenda katika hiyo njozi uliokuwa umeiota usiku huo kwa kuwazia kwako mchana kutwa mpira, ikawa ni ufafanuzi kwako wewe kwamba ni njia unapewa, labda ufanye hivi fanya hivi ili uondokane na adha fulani ya swali linalokusibu. Na kuna vile vile pia kuna ndoto ambazo tunazoziota sisi zinakuwa zinatupa mwangaza na njia katika swala zima la mafanikio. Mathalan, mtu umesumbuka na maradhi ya muda mrefu, unawaza mimi mbona nishatumia dawa sana, nishaenda kwa waganga sana, lakini siwezi kupata, sipati tiba iliyokuwa sahihi. Kwa mwisho wa siku Mungu siku akipenda yeye anakuletea ruya, bimaana njozi. Ukishaota unaoneshwa namna wewe kuweza kutibika. Aidha unaweza kaoneshwa kwa mganga, bwana nenda katika mkoa fulani, utamkuta mtu fulani atakufanyia dawa fulani, na hiyo dawa itakutibu kulingana na maradhi na matatizo ambayo wewe yanayokusibu. Au aidha bwana nenda katika mlima fulani, utakuta kuna mti fulani, chimba mzizi wake, ule mzizi uchukue, njoo nao nyumbani, utengeneze dawa uwe unakunywa, utatibika. Kwa hiyo njozi hizi zina maana, kwa sababu njozi ni mawasiliano, ni mawasiliano baina ya wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mawasiliano yanapita ndani yake, kwa sababu pale unapolala pale unapolala basi nafsi yako husafiri, nafsi yako husafiri. Wanazuoni washalizungumza hili swala. Kwa unapolala huwa unabaki mwili katika sehemu ulipolala, na nafsi inatembea, nafsi inatoka, inaacha mwili. Ndio maana anasema usingizi ni nusu ya kifo. Tunavolala basi tuwe tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama, na tunavoamka salama basi tuwe tunashukuru, kwa sababu muda mwingine unaweza ukalala na nafsi ilipotoka ikaenda kutembea isirudi tena katika mwili wake, ikaondoka moja kwa moja pasipo kurejea katika mwili. Kwa hiyo katika hili pia tuwe tunaliomba sana kwamba Mwenyezi Mungu, napolala mimi basi unijalie nafsi yangu iweze kurudi, au niamke salama salimina. Usije ukalala ukajikuta umelala moja kwa moja nafsi isiweze kurudi. Kwa hiyo inavyotoka ile nafsi kutembea, kuna maono sasa yanakujia katika kichwa chako. Na vile vile kuna watu ambao wakilala usiku wanaota kweli ndoto, lakini wakiamka asubuhi zile ndoto hawana, wamesahau. Hilo ni tatizo jingine pia. Hilo ni tatizo jingine ambalo linapelekea na kichwa cha mtu. Na hawa watu wa namna hii ni watu ambao wamezingirwa na matatizo ya vifungo vya kichawi na matatizo ya vifungo vya majini. Kwa hiyo wale majini wanakukandamiza ubongo wako ili usahau kile ulichokiota usiku, usiweze kunusurika na matatizo uliyokuwa nayo, yani usiweze kujinasua.
Kwa sababu huenda kuna njozi umeletewa usiku, namna kuweza kunusurika na tabu na dhiki ya maisha uliokuwa nayo, lakini wale majini waliokuandama au ubaya uliokuandama unakukandamiza ubongo wako, unakandamiza ubongo wako. Asubuhi ukiamka unajikuta umesahau ile njozi. Kwa hiyo nyinyi ambao mnasahau sahau hizo njozi, basi pendeleni sana kulambalamba mafuta ya zaituni. Lambeni sana mafuta ya zaituni, lambeni pia na pakeni katika eneo la kichwa, mtakuwa mnapata kumbukumbu nzuri ya kutosahau unapokuwa umelala usiku. Matatizo yakikuzidia sana, kama utakuwa umesahau, basi utanipigia simu na nitakupa maelekezo mazuri namna kuweza kufunguka na njozi zako. Ila tusipuuzie njozi. Njozi ni maono, njozi ni ishara, njozi ni ibra ambayo inakupa mwelekeo ulipotoka, ulipo na unapoelekea ni wapi. Umeelewa eh? Kwa hiyo zingatieni sana swala la njozi. Na unapokuwa umeota mara mbili mara tatu jambo moja limekurudia mara mbili mara tatu, basi mtafute mtu, mtafute mtaalamu ambaye ana fani na ujuzi, mtafute shekhe, mtafute maalimu, ustadhi. Natumaini wana maono mazuri sana ya kuweza kukufafanulia katika swala zima la njozi. Lakini sio kila shekhe anajua kufasiri ndoto, au sio kila ustadhi sijui nani anafasiri ndoto, au kila mchungaji anafasiri ndoto. Hapana, kuna watu maalum ambao Mwenyezi Mungu amewapa maono na upeo, hususan watu kama sie ambao tuna vipaji na karama ambazo tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Kwa hiyo mtu anakufafanulia vizuri kwa ufasaha kabisa masuala ambayo yanakusibu uliokuwa nayo. Kupitia hizo njozi zako unaweza ukanasuka na jambo fulani. Kwa hiyo mimi nimependa kuwaleteni mwongozo huu mchache au ufafanuzi huu mchache wa masuala ya njozi. Tukijaliwa basi tutaendelea kadri Mungu atakavyojalia, tutaendelea kadri Mungu atakavyojalia kuhusiana na masuala mazima ya darasa hizi za aina mbalimbali, hususan kama hapa tutakapokuwa tumeishia katika kipengele cha kutopuuzia njozi. Ni wako Maalim Kombo. Kama utakuwa umesahau kusubscribe, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu ili tuweze kupata fans wengi zaidi watakaoweza kunufaika katika kupitia darasa zetu za tiba asili katika channel ya Dimmo TV Online. Kama utakuwa na shida na mimi, basi waweza kunipigia kupitia 0714 92 70 98 au 0754 85 25 96. Wabillahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.